Tuko hapa Monduli tangu tarehe 29, tarehe 30 na leo tarehe 31 ambapo tumehudumia vijiji zaidi ya 6. Tumekuwa katika vijiji vitatu tofauti ambavyo katika hivyo vijiji vitatu wananchi kutoka vijiji vingine walikuwa wakikusanyika kwa ajili ya upimaji afya. Tumekuwa tukipima pressure, sukari na kutoa elimu ya afya jinsi ya kujikinga na magonjwa hayo ambayo tunayaita magonjwa yasiyoambukizwa, Non-communicable diseases, na kutoa elimu kwa ujumla. Mwitikio wa wananchi umekuwa mzuri sana, tumepokelewa vizuri na serikali ya mahali hapa kupitia kwa mkurugenzi na ofisi ya daktari mkuu wa wilaya, na pia tumekuwa na madaktari kutoka hospitali ya wilaya Monduli ambao wamekuwa wakishirikiana nasi. Kwa hiyo tunatoa shukurani zetu za dhati kwa serikali, lakini pia kwa wananchi kwa kujitokeza, na tunashukuru shirika la Mission Barista Global ambao wameshirikiana nasi katika kutoa huduma hizi. Lakini pia tunapenda kuwashukuru hata waandishi wa habari kutoka Monduli Online TV ambao wametoa mchango mkubwa sana katika kuhamasisha jamii. Kumekuwa na mwitikio mkubwa, wananchi wamekuja, na tunashukuru sana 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 kwa huduma yao ya kuhamasisha jamii.
Kwa niaba ya wamama wa Mlimani na wamama wengine wa vijiji tofauti ambao tumeungana nao kupata matibabu, tunatoa shukrani zetu tukiwashukuru kwa huduma tuliyopata leo. Kwa kweli tumefarijika. Kwanza wengine tumekuja ni tunajiona ni wazima, lakini tumekuja kugundulika ni wagonjwa, ambaye inapelekea tungeweza kufa bila kujua nini kimetuua. Kwa hiyo tunashukuru, tunasema asante, na waendelee kutuhudumia na wasichoke kutuhudumia.
Matibabu ni gharama sana. Tunapopata wafadhili na watu wenye moyo wa huruma wa kuwasaidia wengine, tunajisikia vizuri sana. Hivyo kwa niaba ya serikali ya kijiji cha Mlimani, tunapenda kulishukuru shirika hilo pamoja na ndugu yetu, dada yetu Winnie kwa jitihada anazozifanya kwa ajili ya kuhudumia jamii. Huduma hizi zinaipunguzia serikali mzigo na gharama kwa wananchi wasiokuwa na uwezo wa kugharimia afya.
Tunashukuru pia shirika hilo kwa sababu wamejitolea sana kuwapa madawa, wamewapima na huduma zote wametoa ni bure. Hatuna cha kuwalipa ila tunawashukuru sana. Tunashukuru pia shirika la Mission Barista Global lililoko Marekani ambalo ni wafadhili wa zoezi hili nzima. Shirika hili linajihusisha na wajane na watoto yatima ikiwahudumia katika nyanja kuu tatu ambayo ni afya na masomo na mavazi pia na chakula. Na tumeona kwamba Mungu ameendelea kuwatumia na Mungu ameendelea kuonekana kwa wajane hasa wengi ambao wameachwa na wamekuwa wakipata shida pale anapoachwa na mume, ananyang'anywa mali zake, ananyanyasika, lakini tunasimama pamoja naye kwa ajili ya kumsaidia katika kupata haki zake pia. Tunashukuru Mungu kwamba katika wilaya yetu ya Monduli tuna vikundi tayari, tumeshaunda vikundi vingi vya wajane na vinaendelea vizuri, wameanzisha vikoba na wana miradi pia wanaendelea. Hasa nipongeze kikundi cha wajane Mlimani, kijiji cha Mlimani pale Rasharasha. Hawa wajane walipata ufadhili wa kulima mboga mboga na sasa hivi wanauza mboga zao na wanaendelea na biashara yao vizuri sana. Ni washukuru sana kwa sababu wameonyesha moyo kwamba unapopata kitu, unapopata mfadhili akakupa kitu ukakitumia vizuri, unasababisha wengine pia wakipate. Kwa hiyo pia ninashukuru kwa ajili ya hilo. Na zaidi sana ninashukuru kwa ajili ya na zoezi hili nzima ambayo leo ndio mwisho tunahitimisha leo hapa Mlimani, na kesho madaktari wataondoka kurudi Dar es Salaam kuendelea na shughuli zao za kila siku.